Cha kufanya na hiyo kitu, kwa sababu wao Yanga walilalamika, hukumu ikaenda upande wao kwamba wameshinda. Feisal akalalamika, bado Young Africa wakashinda. Anayemnyima haki Feisal sio Young Africa, anayemnyima haki Feisal ni TFF.
Ni TFF ina maana.
Sasa atakapochukua Feisal, atakapotoka hapa, haendi kuipeleka Young Africa kule, anaipeleka TFF, Tanzania Football Federation.
Kupitia Power Breakfast ya Clouds FM kwa mara ya kwanza tangu awe nje ya uwanja, mchezaji Feitoto ameongea kwa uchungu yale yote yaliyosababisha mpaka kufikia hatua hii ya yeye kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Kubwa zaidi alikuwa anaeleza ni manyanyaso ambayo anapitia katika klabu hiyo, na anayemnyanyasa ni Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, na mpaka akafikia hatua ya kuomba kuchangiwa pesa baada ya juhudi zake kugonga mwamba mara mbili TFF kwa kushindwa kukubalia ombi lake la kuvunja mkataba na Yanga. Mchezaji huyo alitangaza kuomba msaada wa pesa kwa Watanzania ili aweze kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo ili aweze kupata haki yake kwa mujibu wake. Na jana amefunguka mambo mengi ambayo alikuwa anapitia katika klabu hiyo, na anasema hayupo tayari kurudi katika klabu hiyo ya Yanga. Na leo hii Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, yeye anaweka wazi kwamba Feitoto anaenda kuishtaki TFF kwa kuzuia kupata haki yake na sio Yanga kama watu ambao wanatafsiri mara baada ya kusikiliza mahojiano na kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM. Feitoto anakwenda kuishtaki TFF kwa kushindwa kupata haki yake na sio Yanga wala Engineer Hersi. Yale yote alikuwa anaeleza ni mapitio ambayo yamemfikisha mpaka alipo, na TFF wanaweza wakamsaidia kupata haki yake, lakini wameshindwa, na mpaka akafikia uamuzi wa kuchangisha Watanzania ili aweze kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi yaani CAS. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.